Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Kwenda kumweleza mimi nimefanya makosa, nilikuwa na mwanamke nikafanya hivi hivi hivi, lakini sikumuingilia. Kwa hiyo mimi nipo hapa, ni hukumu unavyotaka. Fahkum fiya ma shi'ta, ni hukumu mimi unavyotaka. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuweza kumjibu chochote, kwa sababu tulieleza jana, Mtume hatamki isipokuwa anatamka wahyi uliotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa hana jibu, akanyamaza. Lakini Umar akashangaa, kumshangaa yule bwana kwamba Mungu kakustiri wewe, na basi ungejistiri na wewe nafsi yako, kwamba ushastiriwa na Mungu kuonekana huko. Lakini huyu bwana hakuamua kunyamaza, kwa sababu kaona nipate hukumu nisije nikafa, alafu ili jambo likaenda kawa likanichelewesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Mwenyezi Mungu akashusha aya hii, wa aqimis salah tarafai nahari wa zulafa min al-layl. Lakini sehemu ambayo imemhusu huyu muulizaji ni hapa Mwenyezi Mungu aliposema innal hasanati yudhhibna sayyiat, mambo mema yanaondoa, yanafuta madhambi. Maana yake lile alilolifanya ni kosa. Kwa hiyo baada ya kuwa ni kosa, ndo anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, simamisha swala, swali sana ili ufute makosa yako uliyoyafanya. Kwa ndio maana mufassirina wametafsiri hii aya hii kupitia siyaqi al-aya. Hii siyaqi yake inasema wa aqimis salat tarafai nahari wa zulafa min al-layl, simamisha swala. Kwa nini? Innal hasanati yudhhibna sayiati, kwa sababu mambo mema, ukifanya mambo mema basi unafuta yale makosa ambayo uliyoyafanya. Ndio mufasiri hapa anatuambia innal a'mala salihata, hakika amali njema, wa minha. Kwa hiyo anaonyesha kwamba yeye mufasiri hapa ametia amali zote njema zinafuta madhambi. Minha, miongoni mwa hizo ni as-salawatul khams, swala tano. Tukaffiru dhunuba al-saghira saghair, swala hizi au mema haya yanafuta madhambi yale madogo madogo. Lihadith, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema as-salawatul khamsu kaffaratun lima bainaha. Asema swala tano kaffaratun, ni zenye kufuta madhambi, lima bainaha, kwa yale yaliyofanyika katikati yake hapo. Manake swala tano umeswali swalatu subh, alafu katikati yake hapo ukaja ukaleta yale saghair min adh-dhunub, basi yale yanafutwa kwa zile swala tano. Uambii kwamba swali ili uje ufute hayo makosa yako, umefanya kwa ubinadamu, lakini sio uone kwamba kwa sababu naswali swala tano hamna shida, ngoja tu nifanye ya maovu kwa sababu nitaswali baada muda wa asri unaingia sasa hivi, Hamna shida, nitakwenda futa tu. Sio hivyo. Ukifanya hivyo ufutiwi. Maana unafanya madhambi hali ya kuwa wajua, haitakiwi hiyo. Kwa hiyo majtunib alkabair, majtunibat alkabair, muda utakapokuwa wewe ni wenye kujiepusha na madhambi makubwa, kwa sababu kuna madhambi mengine makubwa hayafutiki bila toba na kuacha. Na mufassirun wao wameeleza innal hasanati, wakisema almuradu bil hasanati as-salawatul khamsu, ni swala tano. Wastadallu ala dhalika bisababi nuzul, wakastadili kwa kuonyesha kwamba hii aya hapa ilivyosema innal hasanati yudhhibna sayiati, hakika mambo mema, ukifanya mambo mema yanafuta madhambi. Wao wanasema hii ni hasanati hapa ni salawatul khams, ni swala tano. Kwa nini wamastadili na sababu nuzuli? Sababu nuzuli nasema yule alikuja kutaka hukumu, akaambiwa aqimi swala, simamisha swala ili ufanyeje? Ufute yale ambayo umeyafanya. Wa hadha qawlu aljamhur, na hii ndiyo kaul ya jamhuri. Hiyo hapo alhasanatu ya hapo ni swala tano kwa kauli ya jamhuri. Lakini mufassir kwa sababu yeye ni mujtahid, Muhammad Ali Sabuni yeye amefikia daraja tulijitihadi. Kwa hiyo hatushangai kuona kwamba sasa jamhuri wasema hivi, mbona yeye asema hivi? Anasema wal adhhar anna al murada biha al umum, asema iliyokuwa dhahiri zaidi adhhar, kwamba ameshasema, akishasema al adhhar anaonyesha hii kauli iliyopita pia ni dhahir, lakini adhhar akaleta tafdhil kwamba ilikuwa dhahiri zaidi anna almurada biha, kwamba mapendeleo ya hasanati iliyotajwa hapo al-umum, mema yote ni al-umum, kwamba kila jema ukifanya jema, umetoa sadaka inafuta madhambi yako, umeswali futa madhambi yako, ni mwalimu umekaa unasomesha watu, ni thawabu unafanya unafuta makosa yako. Sema almurad biha alumum. Na hii kauli ya Sheikh Muhammad Ali Sabuni anasema wa huwa ikhtiyarun Kathir, na hii ndio chaguo la Ibn Kathir. Ibn Kathir ameileta kwamba ni umum, haithu qal, Ibn Kathir amesema almaana, maana ya hapo inna fi'la alkhairat yukaffiru dhunuba, hakika kitendo chema kufanya kheri basi yukaffiru dhunuba, ile vitendo vya kheri vinafuta madhambi, kama jaa fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nasema ma min muslimin, hapana muislamu yoyote, yudhnibu dhanban, akawa anafanya dhambi, fayatawadda, akaswali, wa yusalli, akachukua udhu, wa yusalli rak'atain, akaswali rakaa mbili, illa ghufira lahu, ila atasamehewa Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio zinaitwa rak'atai tauba, rakaa mbili za kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Fanya madhambi, swali rakaa mbili, unatubia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mujibu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema wewe unafutiwa dhambi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna siri nyingine ambazo anazielekeza anaposema na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika aya hii imekuja wa aqimis sala, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hakusema wa aqimu, hakusema wa aqimu. Kwa hiyo miongoni mwa lugha za Qur'an mufassirin huwa wanatufunulia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi anapomweleza mtume jambo la kheri, akimwamrisha afanye jambo la kheri, anamlingania kama yeye. Lakini anapoamrisha au anapokataza jambo baya, hampelekei khitabu moja kwa moja. Mara nyingi sana inakuwa khitabu katika jambo baya analileta kwa jamu. Mfano katika aya tulizopita Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume fastaqim kama umirta, kwa sababu istiqama ni jambo la kheri. Lakini katika aya hiyo hiyo anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na watu wake, msiruke mipaka ya Mwenyezi Mungu, lakini akaleta kwa jamu wala tatghaw, hakuileta kwa mufradi. Mufradi anamuelekezea katika mambo ya kheri, lakini angalia hapo, wala tarkanu ila alladhina dhalamu. Hii ni sote, ukijipendekeza na waliodhulumu, hata kama mtume hatakiwi kujipendekeza na watu waliodhulumu. Sasa kujipendekeza na watu waliodhulumu ni jambo baya, ndio maana Mungu kaleta jamu kwamba anawazungumzia wote, hakuleta mufrad kuona kwamba hili analielekeza kwa mtume tu peke yake. Hata katika aya baada ya hii utakuta Mwenyezi Mungu 115 anasema wasbir, hakusema wasbiru. Hizo ni siri za Qur'an ambazo anazitumia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ametuambia tusimamishe swala, lakini tuisimamishe wakati gani? Tarafain nahari, ncha mbili za mchana, ncha mbili za mchana. Lakini mchana tunaujuaje sasa? Mchana tunaujuaje? Na hizo ncha mbili za mchana ni zipi? Ndio mufasiri anatuambia ay aqimi salata almaktuba, simamisheni swala ambazo ni maktuba, ala tamamiha wa kamaliha, kwa ukamilifu wake kabisa, ambazo zinakuwa ni mwanzo wa mchana na usiku na mwisho wa mchana. Walmuradu bihima salatu subhi wal asri, zile ncha mbili za mchana manake ni salatu subhi wa salatu al-asri. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotumia maneno kuyaweka katika sehemu yake. Ukisoma Qur'an, ukisoma maneno ya Mwenyezi Mungu, ukitaka kujua siri ya Qur'an na uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kusema, soma ulumi lugha, soma mufradati al-Qur'an, ndio utakapoona kwamba Mwenyezi Mungu anasema. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema tarafai nahari? Tarafu ni ncha, na ncha lazima yaanza juu na mwisho, mwanzo na mwisho. Ukichukua uzi ukikata huku na huku, hiki kipande kinakuwa kina ncha mbili. Ukiweka hivi kuna ya juu ambayo ndio mwanzo, alafu na mwisho. Sasa salatu subhi ni mwanzo wa mchana na salatu al-asri ni mwisho wa mchana, ndio maana zikaitwa ncha mbili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labda unaweza ukaniuliza sasa, swala subuhi ya waje ni mwanzo wa mchana? Kwa sababu mwanzo wa mchana unapatikana baada tulu'i shamsi, kwa sababu watu wa ilmu al-miqat wanatuambia saa zimegawanyika kwenye sehemu mbili, kuna saatu laili na kuna saatu nahari. Kuna saa za usiku na kuna saa za mchana. Saatu laili zinajulikana baada ghurubi shams, jua likizama tu ndio usiku. Jua likizama ndio usiku, na jua likichomoza ndio mchana. Sasa unapotizama katika runinga ukaambiwa jua leo latoka saa 1 na dakika 15, sisi watu wa mikati tunasema hiyo saa 1 na dakika 15 sisi kwetu ni saa 1 kamili, sio saa 1 na dakika 15, kwa sababu kuna zile time hizi matizama hizi za kizungu. Ukitaka kujua nyakati za swala hizi lazima utizame tuluu shamsi na ghurub pamoja na tuluu alfajr. Kwa hiyo ukiniuliza sasa Mwenyezi Mungu aliposema tarafain nahari, ncha mbili za mchana, yawaje salatu subhi ni mwanzo wa mchana? Kwa sababu jua bado halija chomoza. Mara nyingi taarifu ya mchana na usiku kuna taarifu mbili. Kuna at-taarifu al-adi ya kawaida, alafu kuna at-taarifu shar'i, kuna taarifu ya kisheria. Mfano tunasema mfungaji anatakiwa ajizuilie na kula na kunywa mchana mzima wa Ramadhani. Tukija katika lugha za kisheria, mchana wa Ramadhani unahesabika min tulu'il fajri ila ghurubi shams, ni kuanzia kutoka alfajiri mpaka ghurubi shams, mpaka kuzama jua. Jua likizama ni usiku, jua linapozama ni usiku. Kwa hiyo tukija katika taarifu ya mchana shari'iyan, kisheria ni min tulu'il fajri ila ghurubi shams. Lakini tukizungumzia taarifu ya adia, hatu katika sheria, tutasema mchana min tulu'i shamsi ila ghurubi shams.
Ni kutoka jua mpaka kuzama jua, wote unahesabika ni mchana. Kwa ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutuma tuswali subhi, alafu tuswali na alasiri. Maana alasiri pamoja na dhuhuri hapo pana muda huo hapo ambao mufassirina wengine wamekhtalafiana, wengine wakachukua kwamba kwa nini sasa kama tarafai nahari, kwamba Mwenyezi Mungu anatutuma tuswali ncha mbili za usiku, wazulafa minal-laili, alafu na sehemu ya usiku. Maana yake ncha mbili hapa si swalatul asri na swalatu subhi. Kwa nini tusisali ya swala subhi alafu ala asri na dhuhuri tukaziswali pamoja? Kwa sababu mbatara tarafai an-nahari. Sawa? Talibul ilm utakuwa macho hapa. Sisi tunasema baada ya kuletwa Qur'an na akaletwa mwenye kuifafanua Qur'an. Kwa hiyo sisi jawabu letu tutasema Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia swallu kama raaitumuni usalli. Alafu tumtizame alikuwa akiswali salatu subhi alafu akusanya adhuhuri na alasri. Haswali hivyo. Kwa hiyo tusema basi sisi tumeshaambiwa swallu kama raaitumuni usalli. Kwa hiyo usiku unaanzia jua linapozama. Jua likizama ile magharibi ni usiku. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu tumesema yeye ndiyo mfafanuzi wa Qur'an, yeye amejua kabisa Mwenyezi Mungu ametueleza katika Qur'an, thumma atimmu siyama ila layl, kisha kamilisheni saumu mpaka usiku. Usubiri saa 3 usiku shekhe, usubiri saa 4 mpaka usiku bana. Usiku wa hapo ni magharibi, ndio usiku. Ndio maana ukisoma vitabu vya fiqh vyote wanakuambia ni kujizuilia na vyenye kufunguza tulu'i alfajr ila ghurubi shams, ndio usiku huo aliousema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kutilia nguvu kwamba magharibi ni usiku wa ile aya pale, thumma atimu siyama ila layl, usiku wa pale ni magharibi. Kauli ambayo imetukuja, akhraja Ibn Abi Shayba an Mujahid. Ibn Abi Shayba ameleta kauli kutoka kwa Mujahid. Tukimzungumzia Mujahid, huyu ni tabi'i, huyu amesoma kwa Ibn Abbas. Mujahid anaeleza man aftara, mwenye kufungua, amefunga alafu akafungua, thumma tala'at ash-shamsu, kisha jua likatoka, qala yaqdi, akasema huyo atalipa, lianna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu yaqul, anasema thumma atimmu siyama ila laili. Kwa hiyo jua limezama ndio usiku. Kwa hiyo wewe umekula alafu ghafla jua likatoka, maana yake lazima uje ulipe kwa sababu umekula mchana. Manake kwa hiyo Mwisho wa mchana ni upi? Ni jua. Jua likizama tu, manake imeshabadilika, imeingia ni usiku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza, na hapa ametaka ufafanuzi mzuri katika jambo hilo. Kwa hiyo tumeshafahamu mchana ni upi na tumeshafahamu usiku ni upi, na hizo ncha mbili za mchana tumeshajua. Kwa hiyo imependelewa hapo swala hizo za subhi wal asri, nyakati hizo, na dhuhuri pia iko ndani yake kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal hasanati yudhhibna sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin. Huo ni ukumbusho, ni waadhi kwa wale ambao watakuwa ni wenye kuwaidhika na wenye kukumbuka. Wasbir, sababu sabr ni kitu kizuri, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha sisi pamoja na yeye sehemu nyingi, sio kila sehemu inakuja hivyo, lakini kuna maeneo mengi Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta hivyo, kama Ashihab anasema, ashara Shihabu ila latifatin min albalaghati alquraniyya. Shihabu ameelezea kutoka kuna faida ya kibalagha ya Qur'an. Anasema wahiya anna alawamira biaf'ali alkhair, inna alawamira biaf'ali alkhair, hakika maamrisho, Shihabu anatuambia hakika maamrisho yanayokuja lakini katika kufanya mambo ya kheri, ufridat linnabii sallallahu alayhi wasallam, yanaletwa katika ya mufrad kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kama anaelezewa yeye. Wa in kanat ammatan, na hata kama hayo mambo yatakuwa ni amu, yanaenea kwa watu wote, fil maana, katika maana. Kwa hiyo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mwenyezi Mungu wasbir, subiri, anamwambia mtume subiri, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume subiri. Maanake si mtume tu, pamoja na sisi pia. Lakini al-awamir ufridat linabii sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume zimeletwa kwa sifa mufrad kama ambiwa yeye tu, kwa sababu aambiwa kufanya jambo la kheri. Lakini shari yaletwa kwa jamu kama tuambiwa sisi pamoja na yeye. Mimi kama tuambiwa sisi mtume katengwa. Yani maana yake kama tuambiwa sisi kwamba hili la muhusuje huyu, siwezi kumwambia wala tataghaw, sababu wa innaka la ala khuluqin adhim. Sasa nje mwambie tena wala tataghaw. Kuna usemi unasema idha arsalta hakiman fala tusihi, unapomfanya hakimu ukampeleka sehemu usimuhusie. Hakimu akihusiwa tu afai, kwamba shekhe bana nakupeleka bana Gombero, lakini angalia bana kuna kule kuna kusimamia mambo ya kheri, kwa hiyo angalia bana usije ukafanya khiana. Hakimu ukiwa una wasiwasi naye hafai. Ndio naomba idha arsalta hakiman fala tusihi, yani maana yake hakimu amekamilika, yeye anajua kheri, hawezi kufanya khiana, lakini si sheria, ni misemo tu, sio kwamba kama ni sheria ndio hivyo. Haiko hivyo, sababu wapo waliokuwa na watu sio waovu. Inaonyesha tu kwamba hakimu ni mtu ambaye hatakiwi kuwa na makando kando machafu. Kwa wasbir fa inna Allaha, subiri, kuwa na subira, Fa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yudhi'u, apotezi, ajral muhsinin, malipo ya wale wenye kufanya malipo ya wale wenye kufanya mema, malipo ya wenye kufanya mema Mwenyezi Mungu hayapotezi. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, mwenye hakuwa Mola wako ni mwenye kudhulumu viumbe. Yaani wewe ufanye mema alafu malipo usiyakute, hiyo hakuna. Hiyo ni kwa sisi binadamu. Watu wapo mpaka sasa hivi wanafanyishwa kazi alafu wananyimwa istihaka zao. Saa nyingine anakwenda mpaka mtu anafukuzwa kazi, na mtu anakaa yule mwenye istihaka za watu hizo mpaka afa hajalipa. Lakini sio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hapotezi malipo ya wenye kufanya mema. Inshallah tutaishia katika aya hiyo ya 115. Leo tumetafsiri aya mbili kwa sababu darasa hii ni darasa ya ufahamu wa Qur'an. Tuko mwezi wa Qur'an. Kwa hiyo inatakiwa utoe ufahamu wa Qur'an mzuri. Sio kutoka hapa tuna aya 10, lakini ukiulizwa ufafanuzi hujui. Kwa hiyo huwa tuna tafsiri tatu, tuna tafsiri aya 4, leo tumetafsiri aya 2 kwa sababu katika aya ambayo tumeitafsiri aqimi swala ilikuwa na visehemu vingi vya kuweza kuvifafanua. Kwa hiyo tutaishia hapo. Wa sadaqallahu al-aliyyul azim. Naam. Kuna sehemu labda ambayo inakautata au tumefahamu? Malakum la tantiqun, hakuna mushkil. Naam.
Sasa hapo kwenye hizo tarafai minan nahar ambao kwamba ni asubuhi na alasiri, bimaana hapo adhuhuri huko.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.